Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, hatimaye leo imetangazwa rasmi ya Simba Day na lini jezi ya Simba inakwenda kutangazwa.
Wow, Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 ni tukio ambalo tulikuwa tunasubiria kwa hamu na Simba Sports Club. Tumejua tunaenda sasa kujipanga kwa sababu kuna matawi yetu. Nikiwa kama mimi ni msemaji wa Simba VIPA, tutakuja kivingine soon hapa, tutaita waandishi habari kwenye press yetu ya Simba VIPA ambayo tuna mwenyekiti wetu pale Bazagabo Zigamba, tutawaita kuambia namna gani tunakwenda na wiki ya Simba au si wiki ya Simba Day. Wow, ni tukio ambalo tulikuwa tumesubiria kwa hamu sana sisi kama wana Simba, wanachama na mashabiki, kuona kwamba namna gani ambavyo tutakwenda kuliandikisha tukio hili na kulipendezesha kwa weledi na kwa taaluma ya hali ya juu sana. Tumefurahi leo kupewa tarehe rasmi tarehe 6 mwezi wa 8, siku ya Simba Day. Kuanzia sasa hivi kila mwana Simba amesikia anakwenda kujiandaa wa mikoani Kigoma, Mwanza, Bukoba, Kagera, Moshi, Arusha, Muheza, Tanga, Kilimanjaro na mikoa jirani wameanza sasa safari za kuanza kuja Dar es Salaam. Dar es Salaam itajaa kuanzia wiki kesho. Dar es Salaam itafurika, ni mafuriko. Lakini pia kuna rafiki zangu wengine wakina Jaziri wako Marekani, wanatarajia kuja, wako Chicago wanatarajia kuja, wakina wengine wakina Nas wako pale Ajax Uholanzi, kuna wengine wako Brussels wakina Musa, kuna wengine wako Italy Rome, wanatarajia kuja kujumuika na sisi na wana Simba wenzao siku ya Simba Day kwa tukio kubwa sana kimchezo barani Afrika na dunia kwa jumla. Then sambamba na hilo tumepewa ratiba ya uzinduzi wa jezi. Umekuwa wa kipekee, very peculiar, very creativity, kwenda kuzinduliwa kwenye kilele cha mafanikio ya Afrika, kwenye kilele ambacho mwenge wa uhuru wa Tanzania wa Tanganyika kuwa uhuru mwaka 1961 mwezi wa 12 tarehe 9, baba wa taifa na kamanda alikwenda kuweka pale mwenge wa uhuru kwenye kilele cha the Kilimanjaro Mountain pale mjini Moshi. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi hii Afrika na duniani kwa jumla, timu ya kwanza kwenda kufanya tukio la kiuzinduzi na jezi yake kwenda kuzindua kwenye mlima wa Kilimanjaro ni Simba Sports Club. Hiyo ni mara ya kwanza. Sisi tunaanza, wengine wanaiga.
Nyinyi mnaanza, wengine wanaiga. Wakati mnatangaziwa kwamba siku fulani ndio siku rasmi ya kwenda kuzinduliwa kwa jezi, jezi ziliwekwa kwenye mkoba, hamujaoneshwa. Pressure kiasi gani kama shabiki nguli kabisa wa klabu ya Simba Dr. Mudi ambaye unayo kushuhudia jezi hizo?
Jezi zilizokuwa kwenye mkoba kwa sababu ya protocol zisifuje. Mimi mwenyewe jezi ninazo, ila sitaki mpya ninazo, sababu mimi nauza jezi ninazo, tumepewa, lakini masharti tumepewa tusipige picha wala kuuza.
Jezi mpya.
Tukipiga picha zikavujwa hatupewi tena wakala mwingine wakala wa jezi tena msimu ujao. Kwa hiyo masharti tunazingatia kwa matakwa ya branding biashara. Lazima yeye tumpe mileage mdhamini ambaye ni Sandaland Only One aanze kuzindua kule, kisha sisi ndio turuhusiwe kuuzwa. Jezi tunazo na tunazijua. Ni jezi ambayo ukienda ukweni unapewa mke bure. Ni jezi ambayo ukienda Ikulu kwa Mama Samia Suluhu unaingia bila appointment. Ni jezi ambayo ukienda hotelini unapewa chakula na kula na hudaiwi pesa. Ni jezi ambayo unakwenda Ulaya bila visa wala passport. Hiyo jezi ya Simba.
Jezi ya Simba hiyo.
Si mchezo, jezi kali sana.
Sawa, wewe ni wakala na mmegewa masharti usipige picha wala kuitangaza. Unahisi hii itasaidia kweli kutokomeza hili lindi la kuvujishwa?
Utasaidia pakubwa, na saizi vyombo vya usalama Tanzania vikishirikiana na Simba na kampuni ya mdhamini wanafanya kila linaloweza kudhibiti hawa wanaitwa maharamia wa jezi feki. Na sisi pia popote pale tunaponusa kuna element za uharamia tunatoa taarifa kwa vyombo vyetu vya dola, maana yake polisi, jeshi la polisi liko superb kabisa kupitia IGP wetu pamoja na viongozi wengine wa kamanda ya jeshi la polisi, tunashirikiana nao kutoa taarifa ambazo ni taarifa za kiuandamizi za wale maharamia wote ambao wanahusika kuhujumu jezi ya Simba ili timu iweze kupata mapato yake katika mlengo ambao uko sahihi.
Dokta, wakati msimu unaisha, msimu uliopita, mara baada ya kuona kwamba mnaelekea kukosa ubingwa, lawama zilikuwa nyingi. Wengi walisema ni sababu kubwa ni wachezaji. Wachezaji ni wazee, wengine wamesajili wachezaji ambao si stahiki kwenye kikosi cha Simba. Kwa hawa ambao umewasajili msimu huu, unaamini ya kwamba watatosha kabla msimu hujaanza? Utuahidi kabisa.
Kaka, msimu ujao nitachukua kila kikombe, hadi kombe la njiwa nitachukua. Hadi Ndondo Cup kama itakuwepo nachukua. Yaani kila kikombe ambacho Simba anashiriki msimu ujao anachukua Simba. Wao tumepata advantage kubwa sana, tunakwenda kushiriki African Super League. Inatupa option ya kuanzia group stage CAF Champions League. Kwa mara ya kwanza timu ya Afrika ukanda huu wa CECAFA, yani Tanzania, timu ambayo inaanza moja kwa moja kuingia group stage bila kwenda kwenye primary stage ni Simba Sports Club. Nakwambiaje? Makubwa ambayo Simba inafanya na alama ambazo zinatengeneza kwenye soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Sisi ndio tunaanza, wengine wanafuata.
Hiyo story imejengwa. Hao wanaozungumzia Autopax wao wataanza hatua za mwanzoni huku preliminary stage. Sisi tutakwenda moja kwa moja group stage, wakati wao wanapambana pambana huku nyuma huku chini kufika group stage. Sisi tuna qualify moja kwa moja kuingia group stage. Ni ukubwa wa Simba.
Kwa haya ambayo Simba anayafanya, unahisi ilistahiki kuwa namba 7 kiafrika?
Yeah, why not? Namba 7 ndio. Consistent misimu mitano tunaingia robo finali CAF Champions League mara tatu, shirikisho mara moja. Nani kafanya kama sisi? Hakuna aliyefanya ukanda huu wa CECAFA, ni Simba peke yake, na msimu ujao tutafika finali na hopes kwa usajili ambao tunafanya wa ile Soma Onana, Fabrice Luamba Ngoma, Shefondo Marunde, MVP huo, Jose Luis Miquissone na wachezaji wengine ambao wanakuja kina Santos na wengine ambao tutakupelezea za Cuba kabisa, wachezaji superb na kosa Simba. Ni hizi ndio quality ambazo tunazitaka tuzione Costa Simba, sio wachezaji kushika mpira wadondoka chini. Wachezaji wana kaiba kina Sadogo na michezo hapa tulipokuwa tulipiga kelele wakina Sadogo na Mike hii kama nakumbuka, tukazungumzia Simba kuna wachezaji 12 mpaka 10 watakiwa waachwe. Wameachwa ngapi? Si 10. Ndio ujue sisi wanachama na mashabiki tuna nguvu na hii klabu. Hii klabu ni klabu sikivu, ni klabu inasikiza wanachama wanataka nini. Sisi ndio fan base, sisi ndio walaji wa huduma wa klabu hii. Unaelewa? Wale wachezaji tunaona kiwango vimeshuka, ni kweli management imetujibu kwa vitendo, imeondoa, imewapa mkono kwa heri, imevunja mikataba yao ya mabilioni ya hela, wameondoka. Sasa zinakuja sajili zenye quality hali ya juu ambazo zitaivusha Simba kwenda kwenye CAF Champions League na hatimaye tukuchukua kikombe. Iwe timu ya kwanza kuchukua kikombe cha thamani ya bilioni 12.5 na golden medal, na sisi ndio timu ya kwanza kupeleka kikombe cha CAF Champions League pale Ikulu ya Magogoni ya Mama Samia, na sio timu nyingine yoyote ambao wao walipeleka kamba za mbuzi.
Simba hiyo.
Simba.
Fabrice Ngoma, moja kati ya wachezaji ambao waliimbwa sana misimu miwili ama mitatu iliyopita. Hatimaye leo washabiki, viongozi wa klabu ya Simba wamemsajili Fabrice Ngoma, tutamzungumzia. Aliimbwa sana. Uweze kuhisi labda mmeteleza, mmekosea, ni mchezaji ambaye umri umeisha. Kwa nini msichukue vijana wadogo wadogo kama wanavyofanya wenzenu?
Fabrice Luamba Ngoma ana miaka 29. Miaka 29. Mwaka 2014-15 ndio alichipukia katika timu moja inaitwa MK Entertainment iliyopo pale mjini Kongo. Amecheza kwa mafanikio makubwa, baadaye akaenda timu moja inaitwa EF1 Uba iko pale Nigeria ligi kuu. Kacheza kwa mafanikio toka mwaka 2015, 16, 2017 mabingwa wa DRC Congo AS Vita wakamhitaji huduma yake. Kipindi hicho alikuwa anashika CAF Champions League, akarudi Kongo na akiwa na AS Vita akichafua kabisa kwenye CAF Champions League, akawezesha timu hiyo kufika robo finali mwaka 2017 mpaka mwaka 2019. Mwaka 2019 mabingwa wakati huo wa Morocco Raja Casablanca wakashawishika na huduma ya kiungo huyu fundi wa chini Fabrice Luamba Ngoma mwenye miaka 29 na miezi miwili. Unaona vizuri, wakaweka dola 290,000 kutoka huduma yake, wakapeleka AS Vita akamchukua mchezaji ambaye kipindi hicho AS Vita wanamwachia mchezaji huku analia machozi kuelekea Morocco mjini Casablanca. Mwaka 2019-20 akakichafua pale Casablanca katika uwanja wa Mohamed wa tano. Huyu kijana then baadaye akaitoa ofa ya timu moja inaitwa Al Fahare ipo pale mjini Sudani, mapesa nyingi sana kamwaga. Akaenda Al Fahare ya pale Sudani. Sudani amehudumu katika miezi 8, then Al Hilal Omdurman mabingwa wakati huo wakamuona wakamchukua kwa msimu wa mwaka 2022 22, mwaka 2022 23 akahudumu, ambaye ameondoka akiwa na goli 18 mashindano yote na assist 12 kwa mashindano yote, huku akipiga pasi 5440.
Fabrice Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma na complete pasi zikiwa na pasi 4645 zikiwa ni zaidi ya asilimia 85 ya pasi ambazo anapiga zile accurate pass. Kwa hiyo huyu anaingia kwenye sifa ya viungo wapigaji pasi wazuri, good passer, lakini pia ni holding midfielder mzuri, ni chance creator, ametengeneza chance nzuri sana ya kiona, lakini pia ana sanaa ya kufunga, amefunga sana. Kuwa kiungo una goli 18 na assist 11 sio kazi ndogo. Huyo ni Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo nakwambia ni mzee kwa sababu hajampata.
Tumalize na hii ya mwisho. Kwa sajili ambazo zimefanyika msimu huu tunaona kwamba jana Azam kampiga mtu 3-0. Na ana sajili kubwa kweli kweli. Mtani wako unaona alichokifanya, na wewe kama ulivyojiona mwenyewe, unahisi ligi inayofuata itakuwa na ushindani kiasi gani, ama unaweza kumtabiri mshindi wa ligi inayofuata kabla mechi hazijaanza?
Ligi kuu ya NBC msimu ujao ya mwaka 2023-24, bingwa wa NBC Premier League ni Simba Sports Club.
Unamtangaza.
Bingwa wa Azam Sports Federation ni Simba Sports Club. Bingwa wa Mapinduzi Cup ni Simba Sports Club. Bingwa wa kila kitu kinachofanyika mwaka kesho ni Simba Sports Club. Na kwa mara ya kwanza utaishuhudia Simba ikicheza finali ya CAF Champions League msimu ujao.